Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imetoa amri ya zuio la ubunge wa Halima Mdee na wenzake 18 mara baada ya pande zote mbili kukubaliana kuondoa baadhi ya mapingamizi ambayo waliyawasilisha awali. Kwa sasa Halima Mdee na wenzake wataendelea kuwa bungeni hadi ambapo kesi yao itakaposikilizwa na kuamriwa. Na mahakama hii imepanga kuanza kusikiliza kesi hii kuanzia Juni 30 mwaka huu 2022.
Anaitwa Edson Kilatu. Mimi ni mmoja wa mawakili ambao wanawawakilisha waleta maombi kwenye kesi ya Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Mashauri ambayo yapo kwenye Mahakama Kuu Masijala Kuu ya Dar es Salaam ni mawili. La kwanza ilikuwa ni maombi madogo ambayo ni maombi madogo namba 16 ya mwaka 2022 ya kuomba zuio kwamba wateja wetu wasiweze kufanyiwa chochote hadi pale ambapo shauri la msingi ambao ni maombi ya kuruhusiwa kuweza kuleta leave kwenye mahakama hii itakavyokuwa imesikilizwa. Na ya pili ni maombi makuu ambayo ndio leave ambayo ni maombi nambari 27 ya mwaka 2022 pia. Sasa baada ya kuwa tumefika kwenye mahakama, tulipata muda wa kukaa kwenye chemba kidogo na jaji, kuna mengi tumezungumza, lakini mwisho wa siku tukaona haja ya muhimu ambayo ipo ni kuhakikisha mashauri haya yaweze kusikilizwa kwa wakati. Kwa hiyo mwisho wa siku pande zote zimeamua kukubali kutoa mapingamizi, kwa maana kwamba upande wa wajibu maombi kwa maana ya Chadema walikuwa wameleta mapingamizi, lakini na upande wa waleta maombi kwa maana ya Halima Mdee na wenzake walikuwa wameleta mapingamizi pia kwenye kesi zote. Kwa hiyo tumekubaliana pande zote mbili zimetoa mapingamizi. Kwa hiyo kilichobakia sasa kwenye mahakama ni ile kesi ya msingi ambayo ni maombi nambari 27 ya mwaka 2022. Na kwa msingi huo yale maombi madogo ambayo namba 16 ya kuomba zuio, mahakama baada ya kutoa mapingamizi na tumekubaliana sasa kwamba hakuna ubishi. Kwa hiyo zuio itaendelea kuwepo mpaka pale ambapo kesi ya msingi itakuwa imeshaisha. Kwa hiyo mahakama imepanga kuanzia kesho tarehe 30 kuanza kusikiliza lile shauri la msingi. Na kwa minajili hiyo upande wa wajibu maombi watatakiwa kuleta hati ya kiapo kinzani kesho asubuhi kabla ya saa 4, na upande wa waleta maombi kama wataona kuna haja ya kujibu watapata muda pia kuweza kujibu, na hatimaye siku ya kesho shauri namba 27 litaendelea kusikilizwa mbele ya Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kwenye masijala kuu.
Kutoka hapa katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, naitwa Hamisi Mguta. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali. Nyuma ya kamera yupo Dikala Athumani.